Msanii wa Bongo Flava Yammi ambaye pia tunamfahamu kabisa alikuwa anafanya kazi kwa karibu zaidi na Nandy. Yammi ambaye pia aliweza tu kuweza kufanya kazi kwa muda mrefu sana na Nandy, na pia alikuwa tu chini ya record label ya kwake, na pia kuweza kufanya nyimbo za pamoja. Lakini tu hivi majuzi aliweza kuannounce ya kwamba ama aliweza kutangaza kutoka katika record label ya African Princess ambayo pia inasimamiwa tu na Nandy pamoja na Billnass, kwa kitu ambacho pia alikitaja kwamba Nandy tu aliweza kumwacha aweze kuondoka, kitu ambacho pia kimeendelea kuzua reaction nyingi pale katika mitandao za kijamii. Lakini tu hivi sasa ama tunavyoongea tu ameweza kuachia message fulani pale katika mtandao wake wa Instagram, message ambayo pia inaendelea tu kuwachanganya mafans wa kwake. Ameweza tu kuandika, nikinukuu, ameweza kusema tu kwamba mashabiki zangu naombeni mniombee msamaha kwa mama yangu na baba yangu na ndugu zangu pia. Mimi ndio tegemeo, lakini naona siwezi kuishi tena, nimechoka, bora nife nikapumzike. Naomba msamaha kwa wote niliowahi kuwakosea, mimi basi tena bora nipumzike, siwezi tena na siwezi tena. Akaweza kumtag official Nandy. Pia dada yangu naomba msamaha popote niliwahi kuweza kukosea, basi naomba tu unisamee kabisa. Maneno tu ambayo pia ameweza kuandika Yammi pale katika mtandao wake wa Instagram, maneno ambayo pia ni mazito sana, kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi wanasema tu kwamba itafika masaa sasa inabidi tu waweze kumtafuta masaa yote kuanzia sasa hivi, kwa sababu ni kitu ambacho pia labda yuko katika depression ama baada tu ya kuweza kutoka katika record label ya Nandy, basi watu wengi tu zaidi waliweza kumtusi pale katika social media, na ni kitu ambacho pia labda kinamsumbua akili sana na ni kitu nzito sana, na mashabiki zake pale katika comments wameweza tu kuweza kumrai Nandy ajaribu kuweza kumtafuta kwa simu, ikisemekana tu kwamba sasa hivi msanii Yammi ameweza kuzima simu yake kabisa na akaweza kuachia ujumbe mzito pale katika mtandao wake wa Instagram akisema tu ya kwamba yeye amechoka na hawezi kuishi tena. Ni issue ambayo pia tutakuwa tuna follow pale katika mitandao za kijamii kuweza kujua inakuwa kwaje na kipi ambacho pia kimeweza kufuatia mpaka tu akaweza kuandika message nzito hivyo pale katika mtandao wake wa Instagram, kwa sababu tu ni jana tuliweza kuona wakiwa katika show fulani pamoja na Mbosso, na leo hii tu ameweza kuachia message ambayo pia imeweza kuwachanganya mashabiki zake kabisa, kwa sababu ni message nzito. Katika Udaku 254 naendelea kupatia story ambazo zina trend mitandaoni, na make sure umesubscribe.
Baby wa baby.
Now,
Alafu huyu ni baby.
The what's it called, Blue Band and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.